Naam, wakati tunakwenda kutazama mchezo wowote wa soka huwa tunatarajia kwenda kuona vitu vingi uwanjani. Kwanza burudani ya namna timu zinacheza na hata furaha ya kutazama magoli. Kuna raha kubwa kuweka muda, macho na masikio yako kwenye soka kisha ukumbane na magoli na sio vinginevyo. Lakini pia kuna yale mengine mengi ambayo hujitokeza sasa ndani ya soka wakati mchezo ukiendelea kuchezwa. Na hapa sasa ndiyo hufanya burudani kuzidi kunoga zaidi. Hii huwa ya mchezaji kama mchezaji ama mchezaji na mchezaji mwenzie ama bato ya mchezaji na mchezaji wa timu pinzani. Leo tuachane na hii bato pamoja na mchezaji kama mchezaji. Sisi tuende na hii ya mchezaji na mchezaji mwenzie. Kwa kitaalamu tunaiita bondi. Ni nani huwa havutiwi na muunganiko wa wachezaji fulani kiuchezaji? Ule muunganiko ambayo mwisho wa siku huleta impact kwenye timu. Ule muunganiko ambao utazalisha asisti, magoli na hata chances tu za kutosha, na zaidi ni ile burudani ya muunganiko wao kiuchezaji. I mean kiutaalamu tunaita playing style, passing au impact. Nani hataongelea bondi ya Kevin De Bruyne na Aguero au Kevin De Bruyne na Erling Haaland, ile bondi ya Ozil na CR7 Cristiano Ronaldo ama Benzema na Gareth Bale? Na ni nani ameisahau ile bondi ya Clatous Chota Chama na Rafael Boko ama bondi ya Chama na Luis Jose Miquissone, ile ya Mane na Firmino, Beckham na Giggs na hizo nyingine zote ambazo utazikumbuka vyema ambazo zimewahi kuleta lundo la magoli kwenye timu fulani. Pale Yanga palianza kuwa na kahadithi fulani kazuri Kaseke na Yacouba Songne. Bahati mbaya mwandishi wa hadithi ile akashindwa kuiendeleza. Inawezekana Faisal Salum Fei Toto alikuwa anaelekea kupandikiza hadithi kubwa na nzuri kwelikweli ndani ya klabu ya Yanga. Walakini Tanzania sasa ni kama inakwenda ukingoni, lakini wao wananchi hawajakata tamaa kwa kuwa kuna hadithi na jambo lingine kubwa kwenda kuitazama. Si mwingine ni Fiston Kalala Mayele pamoja na Aziz Ki. Yes, yes, yes. Hapa naongelea zaidi mtu na mtu, sio personal. Na kwa hakika kwa namna ya uchezaji wa Aziz Ki akaendelea kupata muda zaidi, akaendelea kuwa imara kila leo na kesho. Hakika kuna kombo ya magoli itakwenda kutengenezwa kati yao. Aziz Ki ni mtu wa timu sana, anatazama zaidi watu na nafasi kwanza kabla yeye binafsi. Naona kitu kikubwa mbeleni kati yao hawa bondia wawili ni Fiston Kalala Mayele na Aziz Ki. Ulikuwa nami dimbani hapa Sayidu wa Mirambo, na kusihi usahau kusubscribe ili kupata notification mbalimbali zinazohusu michezo kutoka kwetu hapa SALY Media. Until next time.